Zetu. Mungu wetu anahusika na hatua zetu. Haleluya! Maisha yetu hapa duniani ni maisha ambayo yanakwenda hatua kwa hatua. Tunatoka hatua moja hata hatua nyingine. Tunatoka hatua ya kuwa mbegu zilizoungana, kunakuwa na zygote, kunakuwa na embryo, kunakuwa na fetus, mpaka kinazaliwa kiumbe. Maisha yetu ni maisha ya hatua. Hata baada ya kuzaliwa, maisha yetu yamejawa hatua. Na kuweko hatua ya kwanza ya mtoto mchanga, na kuweko hatua ya pili ya kuanza kukaa, kuanza kutambaa, simama dede, baadaye hatua moja moja, baadaye kutembea na kukua hata ufike hatua ya kuwa mtu mzima. Ni maisha ya hatua. Habari njema ni kwamba katika hatua zote ambazo tunazipitia, Mungu huwa anahusika na hatua zetu. Haleluya! Na anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 na mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka nabii wa mataifa. Mungu anakujua na yeye amekuweka duniani kwa sababu kuna jambo ambalo anatarajia ulitimize. Kuna jambo ambalo anatarajia ulifanye. Ziko hatua ambazo anategemea uzifanye ukiwa duniani. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye ameshika na amezishika mikononi mwake hatua zako. Hatua za kwako ziko mikononi mwa Bwana. Na ili uweze kufanikiwa ni lazima umruhusu Mungu aongoze hatua zako. Haleluya. Aongoze hatua zako. Kila hatua unayoiendea, kila hatua unayoipiga kwenye maisha, muombe Bwana akusaidie kuiongoza hatua hiyo. Hatua zangu zitaongozwa na Bwana. Haleluya. Usiku kucha na mchana, Mtunga tenzi namba 158 anasema nitaongozwa popote, nitaongozwa na Bwana. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana tangu sasa, hatua zako ziongozwe na Bwana. Nataka nizungumze na wewe nini kinatokea pale ambapo hatua zako zitakavyoongozwa na Bwana. Hatua zako atakapoziongoza Bwana, nini kitatokea kwenye maisha yako? Tuanze na mstari wa Samueli wa pili sura ile ya 22 na mstari wa 37. Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 37. Imeandikwa, umezifanyia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Umezifanyia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Jambo la kwanza ambalo linatokea ukimruhusu Mungu aongoze hatua zako, anakufanyia nafasi hatua zako. Hatua zako zikiongozwa na Bwana, unafanyiwa nafasi. Bwana akiongoza hatua zako, kila mahali unapokwenda panakuwa panayo nafasi ya kwako. Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda mahali ukaambiwa huna nafasi. Unakwenda umeomba kazi, unaambiwa hapana nafasi. Umekwenda umepata hiki, unaambiwa hakuna nafasi. Mungu akiongoza hatua za kwako, ataifanyia nafasi miguu yako. Haleluya! Bwana akiwa pamoja na wewe atakutengenezea nafasi. Anasema anaiongoza miguu yangu palipo na nafasi. Umekuwa fungu la kukosa kwenye maeneo yako mengi, ni kwa sababu hujaruhusu hatua zako ziongozwe na Bwana. Leo nimekuja kwa jina la Mungu aliye hai, nataka nifungue macho na masikio yako, useme kama Yesu Kristo alivyotuambia, nyinyi pasipo mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Umwambie Bwana, bila wewe mimi siwezi, ninahitaji msaada wa kwako, ninahitaji kuongozwa na wewe, peke yangu siwezi kujiongoza.
Akili za mwanadamu zina kikomo. Maandiko anasema kama vile mbingu na dunia zilivyoachana, ndivyo na akili za Mungu zilivyo juu sana kuliko akili zetu. Ukiongozwa na akili za Mungu aliye juu, uwe na uhakika ya kwamba Bwana atakuongoza miguu yako panapo nafasi. Kila utakapoelekea utakuta nafasi yako imetunzwa kwa ajili yako, maana Bwana ndiye anayeongoza hatua zako katika jina la Yesu. Haleluya! Ninawafahamu watu ambao walikubali kuongozwa na Bwana. Namfahamu mtumishi mmoja anaitwa Joseph. Yeye alikuwa